Tuseme sisi ndio leo hatutaki maendeleo, hao ndio wanataka maendeleo.
Mimi ndio maana nauliza hilo swali, nataka kujua kwa sababu mimi siko wana mdomo.
Hawa wakina mama nao wana mdomo.
Ah, tusikizeni, tusikize.
Wewe mzee unasema unaweza kuzungumza jambo moja, yeye akakupiga 100 ama 120, na wewe umezungumza moja. Ukitoka hapo
Presha imepanda.
atakuwa nitakwenda nunua samaki, ndanunua katashiri.
Changamoto na tunazopitia si mimi peke yangu. Changamoto ya kwanza, hatuna uwezo wa kusomesha hawa watoto. Si sote, ni baadhi wenye uwezo, wengi ni wale ambao hawana uwezo. Vijana wetu unaowaona pale pale sahihi, hakuna mtoto ambaye ameelimika kielimu, kwa sababu ni hiyo, akimaliza form 4 anaachwa, hapelekwi college, wala hata akienda hiyo college akimaliza pia ile uwezo wa kujitafutia ujira hana.
Changamoto inayopitia kwa watoto wetu, kwanza ni mtoto anapofikia miaka 18, bahati mbaya kwa ukosefu wa elimu, unapata watoto wanapata mimba za mapema, inakuwa maisha yake yameharibikia pale. Na wengi wetu anapoingia au anaopata mimba huwa wengi hawarudi tena shule, anabakia pale pale na maisha yake yanakuwa duni, mpaka anakuja kupata bwana ambaye pia naye ni hivyo hivyo, yani maisha yao yanakuwa ni magumu kwa sababu elimu hawana.
Mimi kwa leo nimefurahia, nimeweza kujifunza mambo ya kulingana kijamii, vile tunaweza kulea watoto na vile tunaweza kuendeleza familia yetu ikaweza kuendelea. La kwanza, mimi nimeelewa mambo mengi tunayatenda hapa na hatujui, hasa watoto kuwaachilia bila kuenda shule. Tumewaachia yani ndoa za mapema, wanakuwa yani ulevi umezidi.
Mkutano tuliokuwa nao leo kwa nyinyi kampuni hiyo iliyotuletea mafundisho, naona kama yule atakayeshika yale mafundisho yenu atabadilika, kwa maana ameona kosa na kianzilio cha kosa. Sasa atachukulia pale mwanzo, ndipo aendelee kujibadilisha, kwa maana kumbe tulikuwa twakosea na hatujui, kwa maana hatuna elimu. Lakini sasa hivi tumepata elimu, marekebisho ni rahisi.
Sisi sote tumesema yale ambayo yameonekana kwa mchezo, tumesema ni ya kweli. Yanatokea kwa kina nani? Watoto wetu, si ndio? Watoto wetu wanaongozwa na kina nani? Na sisi. Na tukasema anatokea hapa, na tukasema hatuyapendi, lakini anatokea hivyo hivyo, ama anatokea kwenye miji mingine ambayo sio sisi, ama kuna wazazi wengine sio sisi. Inamaanisha sisi tushakuwa wachawi wa watoto wetu. Kama mtoto anataka kuwa daktari na tumpeleka vipi, tumpeleka, tumefanya nini?
Ni wazazi kushirikiana. Hapa kwa wazazi kushirikiana ni tuketi mimi, baba ama we mume na mkeo, mketi chini muongee yale yanayostahili kwa watoto na mshirikane nyinyi wawili kumkuza kuanzia kule chini, jinsi mtakavyomlea mkiwa wawili, si mmoja yuko huku mwingine yuko huku, mshirikiane nyinyi wawili.
Mimi upande wa suluhu zile ambazo nimepata kwa kujifunza mahali hapa ni kuwa ushirikiano mwema wa familia, kuwa karibu na watoto wetu na kuonyesha upendo katika familia, na pia tuwe tunasaidiana. Mtoto akikwambia shida unamuelewa. Mzazi kama umepata shida kwa mzazi mwenzako, pia nao unamuelewa. Mnakaa pamoja, unakuwa kitu mnapeleka kwa pamoja.
Madhara ya mtoto ambaye anakosa maadili, la kwanza ni hilo la kuleta mimba Kama ni wa kike wa kiume, yuaenda kwa migukaa. Mwisho akitoka kwa mgukaa, wizi ndio nambari 3. Kwa maana atakuwa hana pato lolote na mawazo duni anayo akilini mwake. Sasa tumepata huu mradi umetupa mafundisho. Naona si wazazi pia tuenda kaa tuwaelimishe watoto wetu, wale wa kusikia watabadilika pamoja na si wazazi wenyewe.
Katika mkao huu leo nimesoma vile hali ya maisha tunavyokuwa na mkosano wa wazazi ndio unasababisha kuleta watoto kutawanyika, kukosa kuwa na amani, kuwa ni walevi, wengine ni sababu ya wazazi kukosa kuwa na umoja. Hapa masomo tuliyosoma ni kwamba nimepata ni wapi nimekosea na ni wapi nitarudi ili niweze kurekebisha jamii yangu.
Ile kukuakalisha, kuongelesha, kwa nini unafanya hivi? Mimi nakurekebisha kwa sababu ya hii na hii. Ukiendelea hivi utapita hii njia, unapotea. Ukimrekebisha ataenda njia. Alafu kuwa mfano bora kwa watoto.
Kampuni mimi ningeliomba, sijui niseme kiupande wangu wala kisisi soteni. Kisisi soteni mufanye juhudi la hii elimu mwanzo muizidishe kwa ndani kwa kina, na pia muwaonyeshe kitu ambacho kinaweza kuwafanya paka wawe wakiwaona nyinyi wanajua wale ndo walitupa elimu, ndo maana tukabadilika. Manake mabadiliko ya mwanadamu ni kuona kitu kigeni ambacho hawajakiona, ndo watapitia huo mfumo, ndo watabadilika.
Natoa shukurani kubwa na la dhati katika shirika hili, maana limetuelimisha, limetuonyesha makosa yetu mahali yalipo na yakaturudisha katika hali ya kuelewa ni vipi tutarekebisha miji yetu. Tunawashukuru sana na wazidi kuenea katika eneo la Pwani ili wazidi kuelimisha watu.
Na pia shirika hili nimelirejeshea shukrani, lingezidi pia kuendelea kuja, maana tumeona ni safari ya kwanza, lakini tumechanuka akili. Ikija zaidi tutachanuka akili zaidi na tutajua mambo ya ulezi.